Habari ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wa HabariKwanza. Kwa majina ninaitwa Henry Mwinuka, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya wakili ya Avis Legal. Katika mtiririko wa kuelimishana kwetu au katika mtiririko wa swala au jambo hili la kuelimishana kuhusiana na swala la sheria, kama tulivyosema kwamba ni muhimu kujua sheria na masuala mbalimbali ya kisheria, kwa sababu sheria inasema kwamba kutokujua sheria sio kinga. Kwa hiyo anaweza yakatokea mambo fulani baadaye ndio mtu ukasema kwamba sikuwa nafahamu, haitakusaidia. Ni vizuri kufahamu baadhi ya mambo. Sasa kuna jambo ambalo huwa linaleta pia mkanganyiko kidogo kwenye jamii yetu, ni hasa jambo linalohusiana na mikopo na dhamana ambazo zinawekwa kwenye mikopo hiyo. Nazungumzia mikopo ambayo inakopeshwa na taasisi za kifedha, kwa mfano benki au taasisi nyingine tu ambazo zinatoa mikopo ambazo zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania. Sasa ikitokea nyumba au kiwanja, kwa sababu ni mara nyingi tunazungumzia mali ambazo hazijahamishika, benki nyingi na taasisi nyingi za kifedha huwa zinaweka sharti la mali ambazo hazihamishiki, ambapo kimsingi inaweza ikawa ni nyumba au kikawa ni kiwanja. Sasa ikitokea nyumba ya wanandoa ambayo wanaishi wanandoa na inamilikiwa na wanandoa hao sheria, au ikitokea ni kiwanja ambacho kinamilikiwa na wanandoa hao kwa pamoja, basi ikitokea mmoja wao aidha ni mke au ni mume ameomba mkopo au amechukua mkopo kwenye taasisi hiyo ya fedha, iwe benki au taasisi nyingine yoyote, ili kuwe kuna usahihi katika kuweka dhamana hiyo, ni lazima kuwe kuna ridhaa kutoka ya kimaandishi, actually ni ridhaa ya kimaandishi kutoka upande wa pili. Kwa kama ni mume apate ridhaa kutoka kwa mke wake ya kimaandishi, au kama ni mke apate ridhaa ya mume wake ya kimaandishi kuhusiana na dhamana ya mali hiyo husika ambayo ni nyumba au kiwanja cha wanandoa. Kwa hiyo ikitokea benki ikampa mkopo aidha mume au mke pasipo utaratibu huo kufuatwa, basi benki hiyo baadaye ikitokea yule bwana au huyo mama au huyo mke au mume ameshindwa kuweza kulipa ule mkopo, benki haitaweza kuuza nyumba hiyo kwa sababu haijatimiza utaratibu huo ambao ni takwa la kisheria katika masuala hayo ya mikopo na dhamana za mali ambazo hazihamishiki, hasa zile ambazo zinawahusu moja kwa moja wanandoa. Kwa kimsingi kuna umuhimu na kuna hilo takwa la kisheria ambalo ni lazima lizingatiwe. Pasi kuzingatiwa takwa hilo, basi mkopo huo utakuwa ni sawasawa tu na mtu ambaye ameamua kumpa rafiki yake tu fedha ambayo hamna wajibu wowote wa kisheria. Na kwa kuendelea kusikiliza au kuelimishwa zaidi juu ya masuala haya ya kisheria, basi tunaendelea kusisitiza, unaweza ukatufuatilia kwenye mtandao wetu ya kijamii wa Twitter, Avis Legal Tanzania, lakini vile vile ukatufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii ambao ni Instagram, pia tunajulikana kama Avis Legal Tanzania, ili kuendelea kuelimika zaidi na zaidi. Lakini pia unaweza ukaendelea kufuatilia hapa HabariKwanza, kwa sababu tutakuwa mara kwa mara tukiendelea kukuelimisha kuhusiana na mambo haya. Asante sana na nakutakieni siku njema.